Mtu Mheshimiwa Rais unamwandaa rais wa baadaye, eh? Mheshimiwa katibu pale, katibu wa chuo unamwandaa katibu wa chuo wa baadaye. Mheshimiwa brother nani, brother nani, sister fulani unamwandaa mtu wa baadaye. Ufanye vitu gani? Sasa kuna vitu vya kuzingatia. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nakisoma kinaitwa Leaders Within You and Leaders Around You, kimeandikwa na John Maxwell, mwandishi wa kitabu cha 21 Irrefutable Laws of Leadership. Alizielezea hizi kanuni za msingi sana ambazo niliweza kuzielewa kwa umakini sana. Kitu cha kwanza nakwambia hivi, tengeneza uhusiano wa karibu na mtu unayetaka kumfunza. Uhusiano wa karibu, uhusiano wa karibu, mnakuwa marafiki ambao mnashare vitu tofauti tofauti, ili kusudi uweze kutengeneza mazingira ya undugu na yule mtu. Hata baadaye kuja kumuintroduce kwamba bana, hivi unaona kama tukafanya moja mbili tatu, inakuwa ni rahisi yule mtu kufanyaje, kukuelewa. Kwa hiyo ni moja kati ya process ambayo ni vital sana katika kumtengeneza kiongozi ambaye unamtaka. Tengeneza uhusiano wa karibu, mwambie bana, mimi na ndoto za kuja kuwa mtu fulani. Unajua, unapoanza kumshirikisha vitu vyako vikubwa, unaanza kumtengenezea trust na uaminifu, anaanza kukuamini. Hata baadaye kuja kumdokeza kwamba bana, kuna moja mbili tatu, anakuwa anaona yes, huyu brother, huyu sister, huyu nani ameona mbali sana. Kwa hiyo uhusiano wa karibu na mtu husika ni kitu cha msingi na cha muhimu sana. Sawa sawa. Unaweza labda ukamuuliza, muulize kuhusu mipango yake, muulize kuhusu malengo yake. Bana, wewe unataka kuja kuwa nani? Atakwambia nataka kuja kuwa moja mbili tatu. Lakini pia mimi nataka kuja kuwa moja mbili tatu. Eh? Unaanza kumsoma strength, unasoma uimara wake, unasoma madhaifu yake. Sawa sawa? Unasoma kila kitu, unamsoma vizuri sana. Na yeye kadri unavyozidi kutengeneza uhusiano wa karibu, mnazidi kujuana, mnazidi kujuana, mnazidi kujuana. Hata katika hatua zinazofuata hapo hivi mbele kuja kumshirikisha inakuwa ni rahisi. Sawa sawa? Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwamba mshirikishe ndoto yako. Sawa sawa? Mshirikishe ndoto yako. Wanasema kwamba kama una ndoto kubwa sana, asiye hauwezi ukaifanikisha pasipo watu. Sawa sawa? Lakini kama utakuwa na ndoto ndogo sana mithili ya punji ya haradani, basi wewe usipoweza kushirikisha watu hautaweza kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Unapokuwa unamshirikisha kiongozi unayemtengeneza ndoto yako, kwanza unampa nafasi, yani kuna kitu nakiita sense of being important. Kila mwanadamu ana hisia ya kupendwa ndani yake. Kila mwanadamu anapendwa kunenewa maneno mazuri. Kila mwanadamu anapendwa kushirikisha. Unapokuwa unamshirikisha moja kati ya mipango yako mikubwa, anakuamini. Ni kama tu katika mahusiano, eh? Unapokuwa unamshirikisha mpenzi wako mipango yako mikubwa, anakuwa anakuamini kwamba anajua kumbe mimi ni sehemu ya nini ya maisha yake. So the same katika unapotengeneza ule uhusiano wa karibu na ule mtu ambaye unamtengeneza, unapokuwa unamshirikisha mipango yako mikubwa, hiyo inakuwa inakupa credit kubwa kuweza kufanya vizuri zaidi. Kitu kingine, hiki ni kitu cha msingi sana, ni swali la msingi sana inabidi umuulize, ni kwamba je, uko tayari kujitoa? Sawa, ili uweze kufikia shabaha yoyote ile, inabidi yule mentee au yule mtu unayemtengeneza aweze kuwa na utayari. Personal commitment ni kitu cha msingi sana. Unaweza ukatengeneza uhusiano, unaweza ukamshirikisha malengo yako, lakini kama alikuwa hana utayari katika moyo wake, hamwezi mkafanya kitu chochote. Kwa muulize swali, e bana, uko tayari? Sasa ndio mwanzo ukajiuliza kwa nini hizi hatua mbili zimetangulia mbele, ili kurahisisha hatua ya tatu. Kama utaweza kumshirikisha ndoto yako, kama utaweza kutengeneza uhusiano wa karibu, ukimuuliza yuko tayari, hawezi kukataa. Ndio maana kuna hatua mbili mbele zimetangulia. Sawa sawa. Kitu kingine ni weka malengo ya maendeleo. Muwe na goals, muwe na objective kwamba bana, tumeanza leo tarehe 13 Agosti mwaka huu, kufika sehemu fulani au kipindi fulani tu tumeachieve 1 2 3. Bana, tu tumeachieve time management.